Mimi nijibu kwa kanuni ambayo wametufundisha mashehe. Mashehe wametufundisha thumma ja'alnakum ummatan wasata.
Dokta, unanifurahisha jibu na aya.
Thumma ja'alnakum ummatan wasata. Tujifunze kuwa watu wa kati na kati, kwa sababu kila chakula kina umuhimu wake katika miili yetu.
Samahani kidogo, nimeashiriwa na watu wa studio makao makuu, wamekutuma wanasema ongeza hapo studio huko, nimeambiwa ajabu hii. Maki studio na hatari. Studio nimechapa ishara kwamba endelea. Endelea. Siku zote napewa ishara ya kukata haraka, leo napewa ishara kwamba mwambie endelee huyo.
Thumma ja'alnakum ummatan wasata. Tumefundishwa kuwa watu wa kati na kati. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tuangalie katika huo kati na kati, tuangalie tangazo lile lililotangulia kusema istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Kanuni yetu iwe hapo, kabla hatujajua madaktari wanasemaje, kabla hatujajua John Hopkins wanasemaje. Kasema Mtume, conclusion imefika hapa. Kwa nini? Bi akrami rusuli kunna akramana.
Allahu Akbar. Kwani hujavaa kilemba dokta? Endelea dokta.
Kwa hiyo hilo la kwanza. Nitatoa mfano. Idha aftara ahadukum falyuftir ala tamrin, ndivyo wanavyotufundisha mashehe. Atakapofuturu mmoja wenu afuturu kwa tende. Kwa nini? Kwenye tende kuna baraka. Mtume akasema kwenye udaktari tende ina nini? Ukila andazi, ukila muhogo, sijui ukila bajia, mwisho wa siku ni aina fulani ya sukari, glucose ndio unaitafuta kule mwisho. Kwa hiyo kwanza hakuna ufahari kwa aliyekula tende nani muhogo kujifaharisha kwa aliyekula nini bajia, kwa sababu mtaa wa mwisho unakutana mtaa huu mmoja. Wala akija kwenye safu ya tarawih hajulikani aliyekula muhogo ni nani, aliyekula kipi. Sasa tende ina glucose, tende ina fructose, tende ina galactose. Hizi sukari tatu zinazopatikana mwisho.
Allahu Akbar.
Sasa ina faida gani kula tende? Tunapokula chakula kama hiki cha kupata nguvu, kina hatua za kupitiwa ili mwisho upate nini? Nguvu. Sio karibu hatua 8 ya kidaktari. Tende ina bypass, inakwepa hatua karibu 3 ama 4. Kwa hiyo mtu atakayekula tende atapata nguvu haraka kuliko atakayekula nini? Muhogo. Lakini aliyesema nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio kwenye mstari wangu. Idha aftara ahadukum falyuftir ala tamrin.
Ila raha.